Tuko na Paula ameweza kujitokeza hapa kwenye comment section kwa Marioo baada ya Marioo kuwa amedai kwamba siku ya jana ilikuwa achie video ya wimbo wake mpya, lakini Paula akawa amekataa kuachiwa hiyo video kwa sababu anadai kwamba kuna vipande kwenye hiyo video, kuna vipande ambavyo Paula hajavipenda. Kwa hivyo Paula akaomba hivyo vipande vifutwe ndo hiyo video iweze kuachiwa. Sasa Marioo akaja akasema, nilitaka kutoa video jana kama nilivyoahidi, lakini mpenzi wangu wivu umemzidi, kanigomea kutoa kwa sababu anasema kuna vipande hajaridhishwa navyo. Hasa kwa mfano hizo picha hapo zina ubaya gani jamani? Labda mseme nyie au mniombee kwa mchumba, nimewekeza hela nyingi sana jamani. Paula akajitokeza hapa kwa sababu ametupiwa hizo shutuma kwamba bwana wivu umemzidi mpaka anazuia video ya mpenzi wake kutoka kwa sababu kuna vipande vya Marioo na video vixen huyo havijampendeza Paula. Paula akaja akasema fyu, alafu akaweka emoji ya kufyonza kweli kweli na kusema chafu. So Paula hapa amefyonza kwanza, akaweka emoji ya kusonya alafu na kusema chafu kwamba ni kweli. Inavyoonekana ni kwamba Paula ni kweli kwenye hiyo video ya Marioo kuna vipande ambavyo Marioo anatakiwa kuvifuta. Huyu akaja akasema Paula tulia mamito, nothing to do. Jikaze mama, ndio kazi yake, hamna namna. Una wivu sana kipenzi, sema watoto 2000 tuna wivu sana jamani. Shemeji punguza wivu, video itoke kabla bando langu halijaisha. Wivu huo Paula. Anasema njoo home nikupoze Paula. Huyu akaja akasema ila ni kazi, ila ni kazuri, kuwa makini sana Paula. Huyu akaja akasema kwamba fala kweli kweli. Paula kama demu wangu kabisa. Paula usikubali bwana, hivi vitoto vya mwaka 2000 ni hatari. Anasema huyu ni wa kumnyima nani, sio bure huyo. Huyu akaja akasema shemeji, jamani shemeji ni video tu. Anasema wewe ndiye shemeji tunayekupenda. So hizo ni baadhi ya replies kwenye hii comment ya Paula baada ya kuwa amejitokeza kwa Marioo.